Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 4 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia kwa kujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Champion, gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Dira Mtanzania, sambamba kabisa na gazeti la Demokrasia, gazeti Raia Mwema pamoja na gazeti hili la Nipashe. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Champion kunako siku hii ya leo ya Jumamosi. Kuna habari picha hapa ikionyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi, na habari hii inasema Simba dhidi ya Yanga ni kesho majira ya saa 11 za jioni katika uwanja Benjamin William Mkapa. Meya Kanyaga Gamondi asema ni mechi ya kisasi, atamba Yanga Sport Club kuweza kupata ushindi, huku chetu tunalipa kesho na kuweza kutamba soka safi kuweza kuwapelekea moto wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Champion. Gazeti la Champion linaandika kisa Yanga mabosi Simba watoa sharti zito kwa Robertinho. Kisa Yanga mabosi Simba watoa sharti zito kwa Robertinho katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Champion inaandika Max tunazitaka pointi tatu za Simba kivyovyote vile. Beki wa kazi Yanga ashukia Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mastaa wampa mzuka Robertinho atoa tamko zito kuelekea katika mchezo hapo kesho, na Mayele atamani Yanga Afrika iweze kuwafunga Simba katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgunda atoa maoni kuelekea katika mchezo huo wa hapo kesho Simba dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Champion sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapo ikionyesha vikosi vya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini yupo Miguel Gamondi pamoja na kocha Robertinho Vieira, na habari hii inasema dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Yanga ni hapo kesho majira ya saa 11 kamili za jioni pale katika uwanja Benjamin William Mkapa, na habari hii inasema ole wenu mambo yazidi kunoga kambini Simba ya Robertinho apangua jeshi atuliza mastaa kuingia na rekodi za ubabe dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika mashindano yote, huku Gamondi yeye asisitiza kuweza kushambulia mwanzo mwisho, huku akiwataka na kuweza kuwajaza upepo Max Nzengeli pamoja na Azizi Stefano Ki pamoja na Clement Mzize mtihani wa kuendeleza makari. Katika ukurasa 21 ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na idadi ya mabao 6 ndiyo idadi ya mabao ambayo imeweza kufungwa na vinara wa mabao timu hizo mbili. Kwa upande wa Yanga ni Azizi Stefano Ki ambaye ameweza kuonekana kuwa kwenye kiwango bora zaidi, huku kwa sasa Simba akiwa ni Jean Baleke ambaye ameweza kuendelea pale ambapo aliweza kuishia katika msimu uliopita. Kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Premier League leo hii Jumamosi, Newcastle kuweza kushuka dimbani kukipiga dhidi ya Arsenal majira ya saa 2 kamili za usiku, ndiko ambako taarifa hii au mchezo huo utaenda kuchezwa. Taarifa hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 21. Man U ni pale mbele tu, ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki pamoja na Jean Baleke, na habari hii inasema Robertinho Gamondi wamuona ushindi 100%. Robertinho pamoja na Gamondi wauona ushindi 100%. Baleke Aziz Ki kubeba mikoba ya timu zao ili kuweza kuhakikisha pointi tatu katika ukurasa 7, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba ni ugenini, Yanga nyumbani. Simba ni ugenini, Yanga ni nyumbani. Dau la toni la pandishwa katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Nipashe linaandika Simba na Yanga ni hapo kesho, mbivu na mbichi kwenda kujulikana. Ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki pamoja na Robertinho Vieira kutoka pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Aziz Ki Robertinho wang'ara tuzo bora za mwezi. Aziz Ki pamoja na Robertinho wang'ara tuzo bora za mwezi, huku Feitoto Mudathir Yahya Kiombo wapigwa faini ligi kuu Tanzania bara. Beki wa Wydad Casablanca afariki katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Stephane Aziz Ki pamoja na kocha Robertinho Vieira, na habari hii inasema Aziz Ki mchezaji bora, Robertinho kocha bora ligi kuu Tanzania bara Oktoba. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kagera Sugar ya wakanda Tanzania Prison goli 2-1. Kaitaba Mbeya kwanza na biashara za shinda FA sare ya Cosmo Champion katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Machinga sasa naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kunako habari picha ipo ni ya kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira pamoja na Stephane Aziz Ki, na habari hii inasema Robertinho kocha bora, Aziz Ki mchezaji bora. Mtibwa Sugar wachapwa goli 2-1 na JKT Tanzania Manungu, huku Dodoma Jiji yailaza KMC goli 2-1 katika uwanja wa Uhuru. Kurasa 9 na gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, na habari inasema Aziz Ki mchezaji bora mwezi wa 10, huku kocha wa Simba Robertinho akiibuka ni kocha bora katika kikosi hiko cha Simba kunako mwezi Oktoba. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Resi awindwa na Real Madrid, huku Maniu watafuta kocha mpya katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Dr. Mwigulu pamoja na Profesa Mbarawa, na habari hii inasema bunge la waka, bunge la waka, ubadhirifu, wizi na ufisadi wa fedha za umma wakera wabunge, wapendekeza adhabu kali. Esther Bulaya amshukia balozi Straw fedha za mfuko wa polisi. Mpina naye awashukia Mwigulu Mbarawa pamoja na kuhusu SGR. Msukuma adai wasomi ni wezi katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jussa asema yuko tayari kuweza kuwa na majukumu mapya, huku tahadhari mpya za mafuta mafuriko da tahadhari mpya za mafuriko da zatolewa katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu ya wanawake kuweza kupigwa na wenza wao, sababu nyingi Za wanawake kuweza kupigwa na wenza wao, huku ripoti ya madaktari taraji wamefeli kurudia mtihani. Ripoti madaktari taraji wamefeli kuweza kurudia mtihani, na Chadema yataka hatua zaidi madai ya vigogo kuweza kuhongwa na kasi. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika CM Motors yadai gari halijatoka nje ya Arusha. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Mwananchi mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ambayo inasema ripoti ya CAG wabunge wataka vigogo waweze wakanyongwe. Ripoti ya CAG wabunge wataka vigogo wanyongwe, ni waliotajwa katika tuhuma za ubadhirifu wa mabilioni, wataka sheria kuweza kutungwa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkuu wa shule akatwa mapanga wakati akisimamia ujenzi wa shule kwa walimu. Mkuu wa shule akatwa mapanga wakati akisimamia ujenzi wa shule kwa walimu. Na paki ya baini kasoro ya ujenzi wa reli ya SGR, huku Robertinho Gamondi ushindi ni 100%. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madaktari walioferi kuweza kurudia mtihani mapya ibuka gari lililodaiwa kuweza kutumika katika mauaji ya bilionea Msuya. Na Israel yazidi mashambulizi ukanda wa Gaza. Madrid yaanika dao kumnasa Van JR. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonyesha huyu ni Ummy Mwalimu, lakini kwa mbali namuona Bashungwa, na habari hii inasema TANESCO yaagizwa kuweza kutatua changamoto sugu za umeme. Naibu waziri Kapinga afanye kikao kizito na uongozi wa TANESCO ataka kuweza kumaliza kabisa changamoto zinazowakabili wananchi, huku asema viongozi na chama cha serikali washirikishwe katika miradi iliyo na maneno yao. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naibu waziri mkuu tumsaidie Rais Samia kujenga nchi, huku neki ya mteua Aziz Selemani Ali kuwa mbunge wa viti maalum na serikali kusaini mkataba wa mikataba 15 ya ujenzi wa barabara kupitia TANROADS, huku ni zaidi ya kiwango cha lami pamoja na daraja zenye thamani ya shilingi trilioni 1.03. Na waziri Bashungwa asema miradi hiyo inatarajia kuweza kutekelezwa kwa kutumia fedha za ndani. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii ameweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pamoja na Bashungwa, lakini pia kwa mbali unamuona baadhi ya naibu waziri wa nishati na TANESCO, na habari hii inasema Rais Samia atambua umuhimu wa sekta binafsi. Rais Samia atambua umuhimu wa sekta binafsi, ahimiza ushirikiano baina ya serikali, sekta binafsi pamoja na asasi zisizo za kiserikali. Wasomi waeleza namna serikali ya awamu ya sita inavyotengeneza njia bora za kuweza kukuza uchumi wa nchi. Kutoka ukurasa 7 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa, serikali kupitia TANROADS inatarajia kuweza kusaini mkataba 15 ujenzi wa barabara katika kiwango cha lami. Msukuma, wasomi nchi ndio wanaongoza kwa wizi serikalini. Huku katika habari nyingine katika gazeti hili inasema naibu waziri nishati awataka TANESCO kuweza kutatua changamoto sugu ya umeme. Ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti ya Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema ripoti ya CAG bungeni, mawaziri wataja wizi wa mabilioni ya fedha za serikali, wabunge wacharuka wataka kuweza kuchukua hatua kali, wafungwe pamoja na kunyongwa. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko tumsaidie Rais Samia katika kujenga Uchumi wa Tanzania. Na Rais Samia akutana na kuweza kuzungumza na balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tume ya uchaguzi ya mteua Azizi mbunge viti maalum, huku serikali ieleza sababu za kuweza kugawa vyandarua bure. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kuna kwa gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Bashungwa na habari hii inasema mikataba 15 katika ujenzi wa barabara zaidi ya trilioni 1 kuweza kusainiwa. Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa alisema bunge jana katika ujenzi huo unaambatana na daraja zenye thamani ya shilingi trilioni 1.034 ili kuweza kuboresha huduma za miundombinu nchini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Indonesia zaanza ushirikiano kwa vitendo sekta ya madini. Na polisi wasiozuiwa maandamano ya kina Mwabukusi Novemba 9. Polisi wazuia maandamano ya kina Mwabukusi Novemba 9. Chalamila akomaa na Madanguro da Chalamila akomaa na Madanguro da, huku wakuu wa vitengo JKL wapewa mafunzo ya kuweza kufanya kazi kimkakati kuweza kufika malengo. Kuna ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakuu SADC kukutana Angola kwa dharura. Kutoka ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo na burudani. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usiku mwema, nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.